Yeah, mpango kamili ulikuwepo ni mpango wa kumtoa tariki 6 ya huu mwezi. Lakini tumegeuza tena kwa kubadili kwa kuna vitu hapo mbele bado tunasubiri ili ifike mpaka tariki 20 ndo mke wake atoke nje. Yeah, kwa muonekano wake wa haraka haraka wa nje, kama gisi mimi ninavyomuona, ana muonekano fulani hivi, yani anastahili kuwa mke wa mtu na anastahili kuitwa mwanamke wa mtu kwa sababu kama ana heshima fulani hivi, yani ni mwanamke ambaye anajielewa, anajiamini, unajua kinachosababisha mwanamke kukaa kwenye ndoa ni ule ucheshi, ukarimu, upole, unyenyekevu na utiifu. Kwa hiyo nahisi kama kwa hizo sheria tano za mwanamke, kama akipungukiwa sana na nne hivi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, usiogope, nite popote ulipo. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Chaksi bana. E bana, tupo kwa dada yake na Dingo baada ya kuwa tumefanya na Dingo na tukawa tumezungumza naye kuhusiana na ndoa yake ambayo imetrend sana mtandaoni kuwa anataka kufunga ndoa hivi tarehe 6 ya mwezi huu hapa ambao ni kesho. Lakini baada ya sisi kuwa tumezungumza naye akawa ametuambia kwamba bana, sisi bana tumebadilisha tarehe. Tarehe itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu hapa. Na hivyo basi tukaona kwamba tuje tuongee kwanza na wifi mtu ili aweze kutuambia je, wanajipangaje kuhusiana na sherehe hiyo hapo. Itakuwa ni amazing sana kama jinsi anavyosema. E bana, tuongozane. Bana dada, habari yako?
Salama.
Ya hivi wanakuita nani kwanza?
Mimi naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Ya, ningependa kujua kwenye familia yako labda ushawahi kuolewa?
Ya, nishawahi kuolewa na watoto wawili.
Na watoto wawili.
Ya.
Sasa kwa nini kaka yako hadi sasa hivi ndo anafikia sasa kuoa na mawazo ya kusema kwamba aweze kuchukua mwanamke? Kwa nini amechelewa sana?
Alikuwa bado anajipanga. Unajua kuoa sio kurupuka. Inatakiwa mtu ujipange kwanza ndo uoe. Kwa sababu unaweza ukamwoa mwanamke na kabla hujajipanga mnashindwana, unakuta mwanamke anaondoka. Lakini kama umeshajipanga, mwanamke anaweza akaja na akakaa vizuri tu.
Kwa hiyo kuhusiana na maisha yake labda hajawahi kuoa kabisa?
Hapana, alikuwepo hajaoa kwa sababu bado alikuwa bado anajitafuta tafuta.
Asante sana. Bana, hey, tunakuja kuzungumza na dada yetu ili aweze kutuambia mengi zaidi kuhusiana na ndoa hii hapa. Na tumeona hivi karibuni dada na kaka yetu anasema kwamba anataka aweze kumchukua mwanamke wake na akawa amemchukua ndio akamficha. Hadi sasa hivi hajatoka. Ni kama siku ngapi hivi yupo ndani na itafikia siku gani ili aweze kutoka nje?
Ya, mpango kamili ulikuwepo ni mpango wa kumtoa tariki 6 ya huu mwezi. Lakini tumegeuza tena kwa kubadili kuwa kuna vitu hapo mbele bado tunasubiri ili ifike mpaka tariki 20 ndo mke wake atoke nje. Inatakiwa mke wake atoke, ni mwanamke mzuri sana, awe ameng'aa kidogo, apendeze. Unajua mwanamke hawezi kutoka tu kwa kurupuka. Inatakiwa kila kitu ni kujipanga pia. Tujipange kwa gisi sherehe yake itakuwepo na maandalizi mengine.
Na hivi ipi mmejiandaaje, labda hiyo sherehe itakuwa itagharimu kama kiasi gani hivi ili kuweza kukamilisha sherehe yote kabisa?
Sherehe itakuwa ni pambe sana. Kama kwa gisi tulivyojiandaa na gisi tunavyojipanga, sherehe itakuwa ipo pambe sana kwa sababu ya upangaji wetu na bajeti zetu zote tunaziweka kwenye mstari ambapo uliopo. Kwa hiyo tuwaombe tu nyinyi mwe makini sana kwa kutuangalia na kuwa makini kwa kushirikiana na sisi ili tuwe na umoja, tuangalie gisi gani ya kupambana ili tufikie hapa ambapo tunataka kufikia.
Ya. Na basi ningependa uweze kutuambia kitu kwa sababu sisi tunavyozungumza hapa na kuna wengine ambao wanakuangalia. Je, hii siku hiyo jinsi itakavyokuwa hiyo sherehe ikiwa mke wetu atakuwa ametoka nje, maana ni mke wetu sote, maana mimi na mimi ni wa kiume. Sasa atakuwa ametoka pale pale nyumbani, aidha mtampeleka kule kwake na mume wake?
Ya, itabidi atolewe kule ambapo amefichwa aletwe nyumbani kwa sababu hawezi kuendelea kukaa kule. Inatakiwa arudi nyumbani na mpaka atoke kule kuletwa huku. Yani fanya kama unaona. Itakuwa ni sherehe bomba sana. Ya, hawezi kutoka kule mai atoke sehemu moja kwenda nyingine eti aende tu kizembe. Inatakiwa ahamishwe kabisa.
Kwa hiyo nahisi hata siku hiyo mtakodi hata pikipiki za kumleta.
Pikipiki tu au gari. Yaani siku hiyo tunaenda Makere kodi magari kama moja mbili tatu hivi ili mai yawe aonekane hadi wakwao nao wakubali kuwa huyu ameingia kwenye familia ambayo inajitosheleza, inajielewa. Ndio hivyo.
Na kuhusu kujiandaa labda Sio ndoa hizi kama kaka yenu alivyosema kwamba ndoa yangu haitokuwa kama za humu kambini, itakuwa tofauti kabisa. Je, itakuwa mtakuwa mmeandaa shela aidha itakuwa ni ndoa tu ya kawaida?
Ndoa ni kweli itakuwa tofauti sana kwa sababu tutachukua mfumo kama vile wa Wahindi. Tunajua tena hatutaki tena mambo yote ya hapa hapa, yaani mambo yote ya Tanzania hatupo. Yaani tunachukua sheria za nje kidogo. Kwa sababu ya Mai anatakiwa awe maarufu kidogo naye. Ili wakubali kuwa yule ameolewa kwenye familia ambayo ya watu ambao wamejielewa na wanajiamini. Kwa hiyo wana uwezo wa kufanya kila kitu.
Na hivi vipi kwa sasa hivi jinsi mnavyoona tabia zake, labda kwa jinsi mnavyoishi naye kwa hizi siku ngapi ambazo mmekaa naye, je, tabia zake ni nzuri kama wanawake wengine ambao wanaolewa, aidha tabia zake ni tofauti kabisa na wanawake ambao wanaenda kutafuta ndoa na kukaa kwenye ndoa na kukaa miaka yote yani ikiwa kwenye ndoa?
Ya, kwa muonekano wake wa haraka haraka wa nje, kama jinsi mimi ninavyomuona, ana muonekano fulani hivi, yani anastahili kuwa mke wa mtu na anastahili kuitwa mwanamke wa mtu kwa sababu kama ana heshima fulani hivi, yani ni mwanamke ambaye anajielewa, anajiamini, unajua kinachosababisha mwanamke kukaa kwenye ndoa ni ule ucheshi, ukarimu, upole, unyenyekevu na utiifu. Kwa hiyo nahisi kama kwa hizo sheria tano za mwanamke, kama akipungukiwa sana na nne hivi, kwa hiyo anastahili kabisa.
Vigezo anavyo
Ya, vigezo anakizi. Yeah.
Na mlimpokeaje baada ya siku hiyo kaka yenu kuwa amewaletea bana, dada zangu, mimi huyu hapa ndo mtu wangu? Je, mlipokeaje nyie kama familia?
Fanya kama unaona siku hiyo kulikuwa furaha sana, yani kwa ni shangwe na vigelegele. Wewe imagine kuna kitu ambacho wewe hujategemea kama kitatokea kwenye maisha yako au waga kinaweza ikaonekana. Lakini ndio kimetokea. Kwa hiyo tulipatwa na mshangao, lakini pia tulipatwa na furaha sana. Unaona, yani furaha ilikuwa mara mbili ya ile ambayo tulikuwa nayo zamani. Yeah, kwa
Zawadi gani ambayo unaiandaa kwanza wewe kama dada?
Na zawadi kubwa sana sana. Yaani sijui oh basi, yani nikizungumzia watu wanaweza kanisikilia hata wivu yani.
Hautaki hata kuizungumzia.
Wakaja wakaniiba naye. Kwa hiyo ndio hivyo, bado naandaa, kwa hiyo hiyo ni siri yangu.
Ni siri yako.
Yes.
Unawaambia nini labda ambao wanakutazama hapa Sadi TV ili waweze kujiweka mkao wa kula ili kuweza kuja kushiriki kwenye ndoa njema ya wewe kama mtu wa familia kulingana na kaka yako kuwa amechukua jiko na kuiweka ndani?
Kwanza niwaombe kwa upande wao. Tunahitaji support sana kwa upande wao kwa sababu sisi hatuwezi kufanya kitu bila wao. Wao ndio wanatushirikisha, yani sisi ndio tunawashirikisha, tunasaidiana nao kwa kila kitu na kwa kupiga hatua. Kwa hiyo kwa maombi yao zaidi wajitahidi kuwa wanatuombea ili tufikie kila ambacho sisi tunachokihitaji. Na pia tutaomba mchango wao na msaada wao ili watusimamie kwa hicho ambacho tunachokifanya. Kwa sababu bila ushirikiano wao hatutapata chochote. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho ninachowaomba na ninachokihitaji kwao.
Sawa, haliko bana ambazo labda mmeziandaa kwa sababu ya wageni rasmi na wageni ambao watakuja kushiriki kwenye hiyo party ya ndoa ya kaka yetu Dingo. Vipi mmeandaa kama aliko ngapi kwa watu wenyewe husika?
Aliko zenyewe zipo kama aina tatu tuseme. Kwa sababu aina ya kwanza ya kadi ni VIP. Hiyo VIP ni wale watu ambao wana wazifa wao yani.
Wana hela zao.
Watu wa matao za juu. Na kuna aliko ya pili ni ya watu ni VIP lakini so sana, yani ni wa kawaida kidogo.
Yaani kuna VVIP na VIP na
V na V, yani na chini sasa, yani watu wa maisha kama ya yani yale ya kuchoka zaidi.
ndio.
Kwa hiyo wale ambao wana wazifa wao wanastahili kuingia kwenye hicho kitengo cha VIP. Na wale wengine ambao wapo kama sisi hivi tunatakiwa kwenda kwenye ngazi za chini.
Kwa hiyo VIP kwanza kiingilio labda ni shilingi ngapi?
VIP tunaanza ni 50,000.
50,000. VVIP
VIP tunaanza 50,000, tukikupunguzia sana labda 45.
45.
Yeah.
Wache. Bana kwa kweli ndoa hiyo itakuwa imewaka kwa sababu vitu ambavyo wanavizungumza hapa ni vitu ambavyo unatakiwa uwe tayari kwa kuvipokea. Na siku hiyo hapo walivyosema kwamba kutakuwa na vitu ambavyo vitakuwa na utofauti sana kwa sababu ni ndoa ambao Walikuwa wanaisubiri kwa muda mrefu. Na kuanzia kwanza siku hiyo jinsi itakavyokuwa, wewe kama wewe unataka siku hiyo ujipangeje wewe kama mtu wa familia kwanza?
Yani kama si patipati picha hivi gisi itakavyokuwa yani. Kwa sababu najiandaa, yani na maandalizi makali. Yani sipati picha kama nitakuwaje. Ya, sijapatia picha kabisa.
Hujapata picha.
Ya, yani nitakuwa ni mtu fulani hivi, sijui nitatoka sijui mbinguni, yani sielewi.
Sawa sawa, asante sana kwa muda wako. Ningependa sasa uweze kuaga na kuweza kuambia tarehe hiyo hapo wasikose.
Okay, jamani, kwanza niwashukuru sana kwa kutusikiliza na kuwa makini sana kwa kusikiliza kile ambacho tunachokipangilia. Tariki 20 na imani kuwa mai yao wetu atatoka nje. Ya, na kama atatoka nje itabidi atolewe pale kusindikizwa kwake. Tunawahitaji sana, tunahitaji ushirikiano wenu, tunahitaji support yenu. Ni hilo tu, niwatakie mchana mwema.
Asante sana. Lakini kuna watu wengine labda waliangalia interview hapo, na hapa sasa huyu ambaye tunazungumza naye ndo dada yake kutoka yeye brother yetu, alafu huyu hapa amefuatia. Labda uweze kuzungumza kwanza, kwa sababu hata ijapokuwa umewaaga, lakini uweze kuzungumza ili waweze kuamini kabisa.
Ya, mimi ni dada yake wa pili, yani tunafuatana kutoka yeye kisha mimi. Hapa nilipo mimi nilikuwepo na, yani mimi niliwahi kuolewa, nilikuwepo nakaa nje kidogo na hapa kambini. Nilikuwepo siishi sana hapa. Lakini kwa sasa ndo nimerudi na kuja kushiriki kwa hii ndoa yao ambao waliokuwepo nao kwa sasa.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official nikizungumza na dada yetu hapa ambaye ni dada yake na Dingo. Hivi karibuni bana, msubiri tu tarehe 20 ndo ndoa yenyewe. Bana, mwanamke mwenyewe amewekwa ndani, sijui itakuwa ni siku ngapi hivi, lakini piga hesabu mwenyewe. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana nataka nikuletee shangazi mtu na yeye uweze kusikia mawili matatu kuhusiana na ndoa hiyo hapo. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.